Kwa ulimwengu. Kwa hivyo basi, kila Muislamu popote alipo analazimika, anawajibika kuweza kumtukuza na kumuadhimisha na kumsifu sana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuwa hapo awali kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuleta mafundisho yake mbalimbali, watu walikuwa wanaishi katika hali ngumu sana. Ilifika wakati wanyonge wanaonewa, ilifika wakati watu wanaporwa mali zao, lakini ilifika wakati mpaka watoto wa kike wanauliwa pasi na sababu za msingi. Lakini alipokuja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kuondosha dhuluma hii yote. Wanawake walipata haki zao, lakini pia wanyonge waliacha kuteseka tena, hawakuteseka tena baada ya hapo. Hii yote ni kwa sababu ya neema ya ujio wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hata wale ambao walikuwa wakimilikiwa kama watumwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya juhudi za kila namna mpaka ilifika wakati utumwa ulisambaratika kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali aliyokuwa akikupia sana ni kutaka watu waweze kumjua Mwenyezi Mungu, waishi katika mahusiano mema baina yao, lakini hatimaye waweze kupata mwisho mwema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ya kuwa mtume huyu ni neema, laqad manna Allahu 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasula min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Mtume sallallahu alayhi wasallam ujio wake ni neema juu yetu. Tuitukuze neema hii, tuisifu neema hii, tuikirimu neema hii na tuitunze neema hii, lakini tusiache kutangaza mahala popote tunapokuwa duniani. Tumsifu sana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tunatambua kabisa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye alikuwa anapupa sana juu ya waumini, ili ifike wakati watu waweze kupata nusra mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tunawaalika Waislamu wote waliopo katika maeneo mbalimbali. Taasisi ya Dawati Islam leo inafanya kazi kubwa sana katika kumtangaza na kumuadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo basi, Waislamu wote waliopo katika maeneo mbalimbali tunawaalika rasmi baada ya salatul isha pale katika markazi yetu ya Dawati Islami mtaa wa Faru na Nyamwezi, basi tutakuwa na maulidi ya kumtangaza na kumsifu na kumuadhimisha na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tunawaalika wote, fursa hii isitokezee Muislamu leo akalala mapema nyumbani pasi na kuja kupata thawabu za kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
सरकार की आमद, मीठे की आमद, मक्की की आमद, Madani की आमद, सरकार की आमद, रहबर की आमद, मक्की की आमद, Madani की आमद, सरकार की आमद, की आमद।
Marhaba, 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 marhaba.
सरकार की आमद, दिलदार की आमद, सरदार की आमद, सालार की आमद।